Jina langu ni Albert Yasin Kabonge ambaye anasoma stori hii nzuri sana Kijana Songi sehemu ya kwanza. Kijana Songi ni mmoja kati ya vijana maarufu waliopo katika kijiji hiki cha Tamuni. Hadithi yetu inaanza Songi akiwa ameketi nje ya nyumba yake. Kama unavyojua tena nyumba za vijijini. Nyumba ya Songi ilikuwa na udongo iliyoezekwa nyasi. Mara anakuja mwanaume fulani wa makamo aliyemzidi umri Songi. Kijana wangu, naona mdogo wako Chamunde anahitaji kuoa yule binti wa Chambuso, hivyo nahitaji uandalie sukuto ili tuone kama kweli mdogo wako amekuwa sasa. Sawa mzee wangu, nimekuelewa, kesho nitakujulisha. Nashukuru kijana wangu. Hiyena hai hai na hailai, aliongea mzee huyo, ambapo Songi aliahidi atatekeleza kama huyo alivyosema, huku mwishoni wakimalizia na salamu ambayo ilikuwa ni lazima mwisho wa maongezi waiseme salamu hii ili iliashiria ujumbe umefika au umepokelewa. Songi kijani hodari aliye kazi kuandaa sukuto katika kijiji hicho. Aliaminika kila mwanakijiji kwa kazi yake nzuri ya kuandaa sukuto. Kesho yake ilipofika, Songi alikuwa tayari ameandaa sukuto kwa ajili ya kumwona kama mdogo wake Chamunde anaweza kuoa. Basi wanakijiji wote, wakina mama, kina baba, pia vijana wa kiume na wa kike waliokuwa na umri zaidi ya miaka 18 waliketi chini nje ya chumba kilichoandaliwa kwa ajili ya zoezi la sukuto. Chamunde akiwa amesimama nje ya chumba hicho, Seta binti Chambuso. Kabla ya kuingia ndani, mwenyekiti wa kijiji aliwapa baraka zake na kuwaruhusu waingie ndani. Katika kijiji hicho Tamuni, mwanaume alikuwa hawezi kuoa kama hana uwezo wa kufanya mapenzi na mwanamke, mpaka akalegea kabisa, na suala la kulegea likapimwa na wanakijiji wote. Baada ya wawili walipopimwa kumaliza tendo hilo, hivyo hata Chamunde na Seta waliingizwa kwenye chumba hicho kwa ajili ya kupimwa jambo hilo. Zoezi hilo watu walishalizoea kwa sababu walianza tangu enzi za mababu zao. Wanakijiji wakiwa nje wanasubiri, zilipita dakika 5 baada ya Chamunde na Seti kuingia ndani, zilisikika kelele za malalamiko. Ah, oh, ah. Seta alikuwa akilalamika hivyo kwa sauti kubwa. Basi baadhi ya vijana waliokuwa nje wakaanza kufurahia bila kutoa sauti kubwa. Zilipita dakika 20, bado kelele zikasikika kwa nguvu. Chamunde akiwa juu ya Seta alijituma haswa, mpini wake uliosimama vizuri uliingia na kutoka kwa kasi kwenye kitumbua cha Seta, ambaye alijitahidi kutumia kiuno chake vizuri kukizungusha juu chini. Ah, aya, ah, ilisikika Chamunde, ambapo alimwaga uji wake ndani ya kitumbua cha Seta, kisha akaunganisha na mzunguko wa pili bila kupumzika. Ah, ayo, ah, ese, eh. Seta alikuwa vizuri na mpini Chamunde, ambapo kelele zake za kusikika utamu ziliwafurahisha marafiki wa Chamunde walikuwa wanafurahia kwa nje. Ndani ya masaa 2.5 Chamunde alijikaza, hakupumzika. Alikuwa juu ya kifua cha Seta akimpaswa mpini wake mnene na mrefu uliingia na kutoka kwa kasi. Jasho nyingi zilivuja kifuani, kichwani na mgongoni, huku Seta na akiloa jasho vile vile kutokana na kibilingi kubilingishana kitandani hapo. Japo kilikuwa ni kitanda cha miti, lakini waliweza kuitumia vizuri. Nimekubali. Unaweza Chamunde, wewe ni mume wangu, mi nimeridhika, tupumzike, nimechoka. Sauti kwa sauti ya chini aliongea Seta akiashiria uzalendo umemshinda. Lakini cha kushangaza Chamunde alikuwa ameweka pamba masikioni, ndiyo kwanza alizidi kupanua mapaja yake na kumzamisha mpini wake na kuutoa kwa kasi. Alimsugua mtoto wa watu mpaka kaanza kupiga kelele kwa nguvu. Chamunde, hey, ah, um, aish, mama, ah, ah, nakupenda Chamunde, iu. Kumbe Seta ndiyo alikuwa anakaribia kumwaga uji wake. Alimkumbatia Chamunde kwa nguvu huku akikatika taratibu na kumalizia na kumwaga uji wake mwingi uliomwagika mpaka kwenye shuka. Chamunde aliendelea kumgusa kwa kasi huku naye akijivuta, kisha akamwaga uji wake mwingi. Ukichanganya uji wa Chamunde na Seta kwa jinsi ulivyomwagikia kitandani, ilionekana kama kuna mtu anakojoa. Baada ya wote, kiukweli Seta hakuweza kunyanyuka kwa muda huo. Alichoka haswa kiasi kwamba alibaki ametanua mapaja, hata kuyarudisha vizuri aliona kazi. Chamunde akiwa na bukta tupu, ambapo kwa mbele kwenye zipu ilikuwa na matone ya uji kidogo. Alikwenda na kumwinamia mwenyekiti wa kijiji, ambapo alimwekea mkono kichwani ishara ya kushinda kupata mke. Baadaye kama dakika 5 zilipofika, ndipo Seta akiwa amejifunga upande wa kanga moja aliinuka na kutoka nje, ambapo utembeaji wake ulionyesha ni jinsi gani Kitumbua chake kilifanyiwa kazi na mwanaume anayejua nini maana ya kukaa juu ya kifua cha mwanamke. Kwa mwendo wa uchovu alitembelea mpaka kwa mwenyekiti, ambapo naye alithibitishwa rasmi kuwa mke wa Chamunde. Wanakijiji wangu, nawashukuru sana kwa kukusanyika hapa kuanzia leo. Kama ambavyo mmeshuhudia wenyewe, mimi sina mengi ya kuongea. Chamunde na Seta na kewe Hiena hai Nail hai. Wanakijiji walianza kushangilia huku wakiwasindikiza Chamunde na Seta mpaka nyumbani kwa Chamunde, kisha kuwaacha hapo. Yaani katika kijiji hiki kulikuwa hakuna kutongozana wala kupendana. Walishajijengea kwenye akili zao kwamba mtu anayekupenda na anayestahili kuwa ni mmeo ni yule anayejua kukisugua vizuri kitumbua cha mwanamke kitandani, na mpaka inafikia hatua ya mwanaume kuingia kwenye sukuto na mwanamke, lazima watakuwa wameshaishana sana kwamba nani ni mkali zaidi ya mwenzio. Wasi wachana wa kijiji hiki walijengea dhana kwenye akili zao ya kumdharau mwanaume asiyeoa mpaka atakapoonyesha wanaume wake wa mlizisha mwanamke kitandani, ndipo wampe heshima. Dhana hiyo kwa upande mwingine ilimnyima raha vijana wasiooa bado, kwani walikuwa hawaheshimiwi. Mbali kidogo na kijiji hiko, hayo yalikuwa ni maeneo ya mjini kidogo, ambapo palichangamka kiasi chake ndani ya nyumba ya mzee Kiromo. Zilikuwa ni nyakati za usiku na saa 6. Mkewe Kiromo aliyejulikana kwa jina la Ziha kikweli hakupata usingizi. Alikuwa amelala macho juu huku akijawa na masikitiko sana. Mme wangu, mbona unanifanyia hivi? Mimi ni mkeo, nina kiu, nakuhitaji babangu. Ni wewe tu unayeweza kunipa hiki kitu. Nakuomba mme, nakuomba mme wangu. Aliongea hivyo Zia huku akimpapasa Kiromo naye mikono yake, lakini maeneo ya masikioni mpaka kifuani, mpaka mimi nimechoka, haelewi tu. Najuta hata kuwa mwanamke kutoka Tamoni. Yana nataka fanya mapenzi kama kesho hakuna tena. Vumilie tu bwana, mimi nimechoka. Maneno haya yalimuumiza sana Zia, ambapo alimfanya akumbuke wosia wa wazazi wake, Bwana na Bibi Chambuso. Mwanangu, kama unavyojua taratibu za kijiji chetu, mwanaume akitaka kuoa lazima apitie kwenye sukuto. Haya mambo ya kutoleana mahali, sisi sio bidhaa, lakini wewe mwenyewe umesema unampenda, sawa. Hayo yalikuwa maneno ya wazazi wake, ambapo alipokumbuka aliona kama amekiuka miiko ya kijiji chake. Itaendelea, tuwe pamoja katika mwendelezo wa hadithi ya Muuza Supu.
ambapo tutapata kujifunza mengi kwenye mazingira yetu ya kawaida. Je, ungependa kuwa mmoja wa wanakijiji wa Tamuni? Niwatakie siku njema. Hiyena hai Muuza Supu Part 2. Naonjesha kidogo. Mbali kabisa na kijiji cha Tamuni, kwenye utamaduni wa aina yake, ilikuwa ni jengo moja zuri lililofanywa kuwa kama mgawa, ambapo waliopata kuhudhuria kwenye mgawa huu walikuwa ni watu wenye pesa nyingi. Jengo la mgawa ilikuwa ni kubwa na lenye nafasi za kutosha. Ndani palikuwa na sehemu yenye viti vya kawaida na sehemu nyingine ni sofa. Ilikuwa sio rahisi kwa mtu wa hali ya chini kumkuta kwenye mgawa huo. Lina akiwa ndiyo binti mrembo mmiliki wa huo mgawa aliyoupa jina la Sweet Home. Siku hiyo Lina ikiwa na rafiki yake Cynthia ndani ya mgawa huo ambao ulikuwa ni maalumu kwa uuzaji wa supu pekee. Kuna jambo lilionekana kumtatiza Lina. Senzi, hujue tangu aondoke yule kijana aliyekuwa anatengeneza supu, sijawahi kupata tena kijana mtengenezaji wa supu nzuri kama yule. Hivi aliendaga wapi jamani? Hujua hata mi mwenyewe nilikuwa nakuja kunywa supu hapa. Alisema kuna matatizo yametokea kijijini kwao, hivyo anahitajika haraka sana. Tangu aondoke ni miezi 6 sasa imepita, sijui kimemkuta nini jamani. Sasa rafiki yangu, unapajua huko kijijini kwenyewe? Kiukweli nimesahau jina la kijiji chake, lakini nikilikumbuka nitakwambia. Ni vyema tumrudishe, maana hata wateja nao wamepungua kwa kasi. Hiyo ilikuwa ndo story. Je, tutajua nini kitaendelea kwa Muuza Supu? Atarudi au hatarudi? Karibu tena kwenye hadithi nzuri ya Muuza Supu. Mimi Albert, jina langu, namba yangu ya simu 075 50 50 494. Karibu upate nyingine.